Hili ni Joto la Afrika, anaitwa Ahmed Abdallah. Tupo tayari kabisa kwa ajili ya kukupatia joto la kile ambacho kinajiri katika soka la Afrika, hususan michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Under 17 AFCON ambayo inafanyika hapa hapa Tanzania, ambapo hii leo michezo ya kundi A imepigwa na Nigeria wao wakikata tiketi ya kwenda moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali. Haikuwa siku nzuri kwa Watanzania ama haikuwa siku nzuri sana kwa Watanzania wote, hususan pale ambapo waliposhuhudia timu ya taifa ya Tanzania ya vijana ikilala kwa magoli 3-0 dhidi ya Uganda. Naitwa Ahmed Abdallah, nipo naye hapa Athuman Bemelengo pamoja na Charles Abel, ndo timu yangu ya hii leo, tukijadili tu kwa mustakabali na kile ambacho unatarajia kukipata kwa maana ya uchambuzi wa kina na tathmini zote. Bwana, kwanza niwasalimie kabla sijawapa pole sababu haikuwa siku nzuri bila shaka. Serengeti Boys wakipoteza kwa magoli 3-0 dhidi ya Uganda. Tutafahamu ama tunakumbuka kikosi hiki cha vijana kilipoteza katika mechi ya kwanza katika mchezo ambao ulikuwa wa nguvu, mchezo mgumu kwa magoli 5-4 dhidi ya Nigeria. Lakini leo haikuwa bahati tena, wakati Nigeria wao wakiibuka na ushindi katika mechi ya awali, mechi ambayo pia ilikuwa ni nzuri, Angola akionyesha ushindani wa hali ya juu. Tunazungumza Nigeria hivi sasa wapo tayari katika hatua ya nusu finali. Hii pia inamaanisha wanakwenda katika kombe la dunia. Mahesabu yalivyo.
Na ndivyo ilivyokuwa. Yani wakati tunakwenda ku approach mashindano, kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba moja kati ya faida ambazo unazipata kwa kushinda mechi mbili ni kwenda kwenye hatua nusu finali, lakini hatua nusu finali ambayo inakupa nafasi ya kwenda kwenye michuano ya kombe la dunia. Kama ambavyo inajulikana, timu nne bora kutoka barani Afrika ndizo ambazo zinakwenda kwenye mashindano, kama ambavyo tunavyotafuta wenyewe hizo timu nne kupitia haya mashindano. Kwa hiyo kwa Nigeria nafikiri hata wao walikuja na malengo ya kushinda hiyo michezo miwili, na jambo jema kwao wamefanikiwa kushinda michezo yenyewe miwili, michezo ambayo haikuwa rahisi. Unaweza kuona mechi ya kwanza mechi inamalizika na magoli 9 Nigeria dhidi ya Tanzania ama Serengeti Boys, lakini wanafanikiwa kulazimisha na kupata huo ushindi, japo mwanzo ni kama halikuwa jambo rahisi kwa sababu waliongoza magoli 3 wakaja wakapinduliwa akawa magoli 4-3, lakini bado nakuja kuona kwamba waliendelea kuwa na determination ya kuendelea kupambana na commitment ikiwa juu, wakafanikiwa kupata ushindi wa magoli 5. Mechi ya pili dhidi ya Angola wamepambana pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatakiwa kupata matokeo kwenye huo mchezo ili ya kupata hiyo nafasi ya kwenda kwenye michuano ya dunia. Na ni mechi ambayo naweza nikasema ilikuwa very decisive, either ende Nigeria kama mtu wa kwanza ambaye anafuzu ama ende Angola, kwa sababu utakumbuka Angola mechi yake ya kwanza alishinda dhidi ya Uganda. Kwa hiyo kama Angola angeshinda leo angetangulia kabla ya Nigeria.
Sasa baba Athman pamoja na Charles, turudi katika mechi ya mwisho kabisa ambayo tutaanza nayo hii leo, ilikuwa ikihusisha Uganda na Tanzania, mechi ambayo imekamilika kwa ushindi wa magoli 3-0.
Kwa hiyo
Tukianza kutazama tathmini hasa kile ambacho kilikwenda kombo hii leo kwa upande wa Tanzania.
Mpaka tunaingia kwenye mashindano haya, kilio kikubwa cha Tanzania kwa Serengeti Boys ilikuwa ni safu ya ulinzi. Watanzania hawakuwa na shaka na maeneo mengine kama labda ushambuliaji pamoja na kiungo, lakini sana sana safu ya ulinzi ndio ilikuwa ndio kilio, kwa sababu hata takwimu zilikuwa hazipo on favor kwa upande wetu. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, baada ya kuanza mashindano, eneo la safu ya kiungo nalo likaongezea tatizo, kwa sababu kuna sehemu tulikuwa tunazungumza na Athmani kwamba kuna ile hakuna ule uharaka wa timu kwenda kufanya maamuzi hasa kwenye safu ya kiungo, jambo ambalo linaiweka safu ya ulinzi kwenye hatari. Sasa unapokuwa na safu ambayo sio imara ya ulinzi alafu inakosa msaada au nguvu kubwa kutoka kwenye safu ya kiungo, maana yake lazima utaingia kwenye matatizo ya kuruhusu mabao ambayo wewe mwenyewe hutotegemea.
Charles, tutarudi hapo kwa sababu tuna wigo mpana sana.
Naam.
Hili ndio Joto la Afrika, ikimaanisha hapa utapata kwa tathmini na uchambuzi wa kina kabisa kile ambacho kilijiri leo katika uwanja wa Taifa, mechi za kundi A tukizungumzia wenyeji dhidi ya Uganda, lakini Nigeria wao wakicheza na Angola. Tuanze na mchezo wa mapema kabisa Athman. Angola ilionyesha kiwango kizuri dhidi ya Uganda ikafanikiwa kuondoka na pointi 3, lakini hakuna ambaye alitegemea pengine asingetoa ushindani dhidi ya Nigeria kwa sababu ya kiwango ambacho wako nacho, na bila shaka Nigeria hawajapata ushindi rahisi hii leo wa bao 1-0, ukiachilia mbali Angola kwa pungufu.
Unachokizungumza uko sahihi, ni timu ambazo inaonekana zilikuwa zimejitenga katika madaraja ambayo wapo. Ukimtazama Nigeria namna ambavyo anacheza, hasa namna ambavyo ana flow, Namna ambavyo wanajilinda kwenye eneo lao la ulinzi, wanavyokuja kwa eneo la kiungo, lakini pia kuja kufanya transformation, kuja kwa eneo la ushambuliaji ambako wanakwenda kumalizia baadhi ya nafasi ambazo wanatengeneza. Ukijaribu kuangalia front three yao, wana watu ambao wanaonekana kuwa ni hatari, akina Amoah ambaye watu wanamuona namna ambavyo ana speed, ana uwezo wa ku stretch defense, akawafavor wenzake kutengeneza movement na kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukiwatazama Nigeria, wao ni kama timu ambayo kwa kundi A wao wapo katika ubora wa aina yao, wapo katika daraja la aina yao kuliko hizi timu nyingine. Timu ambazo kidogo zilikuwa zinaonekana kufuata ni Angola pamoja na Uganda, naweza nikasema hivyo kwa aina ya performance ambayo imepatikana kwenye hizi mechi ambazo zimechezeka tayari. Na mechi ya Angola dhidi ya Uganda, unaona namna ambavyo Angola walikuwa bora sana dhidi ya Uganda. Uganda wali struggle sana kwa idara ya kiungo, walipata kadi nyingi sana za njano, walipata na kadi nyekundu moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo unakuja kuona kwamba mtu ambaye alikuwa ni bora kati ya Uganda na Angola alikuwa ni Angola, na amekuja kukutana dhidi ya Nigeria ambaye kwangu namtem kama timu bora kwenye kundi, na unaweza kuona ule ushindani ambao uliutarajia kutoka kwa Angola ambao aliuonyesha baada ya kucheza dhidi ya Uganda umekuja kuonekana pia hii leo. Kwa ni mechi ambayo Nigeria pia wameendeleza kuonesha ubora wao, japo haikuwa rahisi kwa sababu ya aina ya timu ambayo walikutana nayo. Angola pia wako well organized kuanzia kwenye eneo la kiungo kuja mpaka kwenye final third, japo tatizo kubwa walikuwa nalo ni kwenye idara yao ya ulinzi. Waonekana kufanya makosa mengi, japo leo wameonekana kujirekebisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Angola, Nigeria wamekuwa na shots 22 kwenye mechi nzima, lakini 8 on target, lakini wamefungwa goli moja, unaweza kuimagine. Kwa hiyo baadhi ya makosa ambayo walikuwa wanaonekana kuyafanya kwa mchezo wa kwanza wameonekana kurekebika, lakini bado ubora wa Nigeria umeonekana kwa beba, then wamekwenda kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Charles, umepata fursa ya kuwa uwanjani na sisi tulikuwa tutazama katika TV, tulikuwa tukiona Angola ambayo inapigana, unasema jihadi katika uwanja ikitafuta matokeo aina yoyote, pengine kama ulikosekana ushindi ama hata ile harufu ya ushindi, basi sare pia ingewasaidia wao kufikisha alama 4, lakini haikuwa hivyo. Na tulizungumza kabla hapa, Angola inafanya maisha ya Serengeti Boys kuwa mabaya katika kundi hili. Usitegemee atashinda katika mchezo dhidi ya Angola kirahisi ambao ndo umebaki. Na kama mtazamaji unafuatilia utakuwa unaona katika runinga yako hapo inapita kwamba Tanzania licha ya kupoteza mechi mbili mfululizo, lakini bado wana nafasi. Inaweza ikawa ni ngumu sana kwa mtu yote, lakini tutarudi hapo kuangalia kiundani na utaelewa ni kwa nini bado Serengeti Boys wana nafasi. Turejee katika mchezo wa Angola na Nigeria. Ukiwa uwanjani, sisi tuliona ni jihadi ambayo inachezwa pale. Pengine sifa ya kikosi hichi Angola ingawa kimepoteza dhidi ya timu bora katika kundi A.
Mimi nadhani kitu ambacho kinawabeba Angola na kinawaweka kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri kupitia hili kundi ni timu ambayo inaonekana inacheza kwa nidhamu ya mbinu, kile ambacho wanaelekezwa na kwenda kufanyia kazi ndani ya uwanja. Nijaribu kuiona kwanza waliipa heshima Nigeria katika mchezo wa leo, wakiamini kukutana na timu bora ambayo imewaacha wao mbali. Kwa hiyo timu kama hii usiwezi, yani hawakutaka kupishana nayo, kwa maana kwamba kama wa Nigeria wanafunguka basi na sisi tufunguke. Walitengeneza mstari ambao walikuwa wanawafanya na wachezaji wa Nigeria kupata wakati mgumu kuvunja ule ukuta wao kuingia, na ndio maana hata kama umekuja kuona bao ambalo Nigeria walikuja kulipata lilitokana na mkwaju wa penalty ambao hata hivyo walikuwa wamefunga Nigeria, lakini walitumia nguvu kubwa mpaka walikuja kupata ile penalty. Na unajaribu kuona walijaribu kwa asilimia kubwa kuziba njia za Amo kupata mpira, na hata pile alipokuwa anapata mpira walihakikisha wachezaji wawili au watatu wanamzunguka kwa maana ya kumnyima raha au kumnyima uhuru huyu Amo kuchezesha timu, kwa sababu katika mchezo wa kwanza ndo mchezaji ambaye alionekana ni threat kwa Nigeria na ni tishio zaidi kwa timu pinzani. Na hata kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ukiangalia hata namna alivyocheza leo ni tofauti na alivyocheza na Serengeti Boys. Leo alikuwa amebanwa kweli, ingawa alijaribu kufurukuta, lakini si kwa namna ile ambavyo alileta madhara kama katika mechi ya mwanzo. Na hata ukiangalia baadaye baada ya mchezo kumalizika, kile ambacho wengi walikitegemea kwamba huenda angechukua kwa mara ya pili ile tuzo ya mchezaji bora, alishindwa kukifanya, kwa maana kwamba leo hakuwa mchezoni. Ingawa sasa kingine ambacho sasa kiliwagharimu Angola ni kwamba baada kwa akili ya kumdhibiti mchezaji Amo ndio ilikuja kuwafanya yule mchezaji nambari 9 wasumbue, kwa sababu yule ambaye alikuwa ndo man of the match katika mchezo wa leo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vitakwenda kuwasaidia Angola katika mchezo dhidi ya Serengeti Boys ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu ya mbinu, na Serengeti Boys hata leo ukitazama katika mchezo wao dhidi na Uganda ni hicho ambacho kiliwagharimu. Uganda walikuwa wanawachia nafasi Serengeti Boys, zeni wanashambulia, wanafanya maamuzi kwa haraka.
Sawa sawa. Kwa sasa tukamsikilize kocha wa Nigeria Manu Garba, yeye anazungumzaje baada ya mechi hiyo kukamilika na timu yake kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
I must thank God Almighty for giving us Two consecutive
Kwanza namshukuru Mungu Mwenyezi kwa kutupatia ushindi katika mechi mbili mfululizo.
Of course, that's our first objective in the championship.
Hilo ndilo lilikuwa lengo letu la kwanza kwenye mashindano haya.
To look up to play in the semi-final so that we can get to the final.
Kinachofuata sasa ni kujipanga kucheza nusu fainali.
Most important, this is one of our aspirations and we have been able to So I give God honor to the glory.
Tuone kama tunaweza kufika fainali. Lakini kilicho muhimu zaidi ni kwamba haya ni mafanikio makubwa sana kwetu.
And despite a lot of unpardonable misses from my players, I must say I'm grateful to them because five of them, this is just their first international tournament.
Utukufu ni wa Bwana. Lakini pia nawapongeza vijana wangu kwa kujituma, kwa sababu baadhi yao haya ni mashindano yao ya kwanza ya kimataifa. Lakini naamini kwamba ipo nafasi ya kuwa bora zaidi.
But I believe it can always be better.
Tutafanya kile tunachoweza kuhakikisha tunarekebisha makosa madogo madogo.
We'll do all we can to make sure we address some mistakes we have noticed.
Naipongeza nchi yangu ya Nigeria, najipongeza mimi binafsi na watu wangu wa benchi la ufundi.
So I'll say congratulations to my country, Nigeria, and congratulations to myself and the backroom staff.
Msikia Manu Garba huyo kocha wa Nigeria akizungumza jinsi ambavyo wamepokea kikosi chake kwenye kuingia kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kujikusanyia alama 6 katika kundi A. Kikubwa cha msingi ambacho amekizungumza hapa, kwanza yeye mwenyewe pengine anaweza kawa ameshangazwa na kiwango ambacho vijana wake wameonyesha, sababu hawakushiriki katika mashindano yote, lakini pia ametoa pongezi kwa taifa lake akimshukuru Mungu. Bila shaka ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga katika michuano ikiwa ni mapema kabisa, hakusubiri mechi ya mwisho.
Ya, na nafikiri hakuna kitu kingine cha ziada ambacho angeweza kufanya zaidi ya kutoa pongezi kwa wale ambao anafikiri anastahili kwa pongezi, hasa akianza na Mungu wake mwenyewe, lakini taifa lake ya Nigeria kwa kumwamini yeye mwenyewe, lakini pia labda kwa kumwezesha kwa wale ambao walikuwa wanahitaji ili kukamilisha maandalizi yake, lakini pia wale wasaidizi wake kwenye benchi ambao wamekuwa labda kwa namna moja nyingine wakimsaidia kuiandaa timu, lakini pia kumshauri, lakini kikubwa pia kwa wachezaji, kwa sababu mwalimu anaweza haya yote mengine anaweza akafanyika. Taifa inaweza likatoa support katika kuiandaa timu, mwalimu akawa mzuri, technical bench wakawa vizuri, lakini final product inayotarajiwa kutokea ni ambayo wachezaji wanaweza akaitoa. Kwa hiyo mwalimu anaweza akaandaa wachezaji, akawafundisha vyote vile ambavyo anaweza, akatoa mbinu zote ambazo uko nazo, lakini determination na passion ya kwenda kupambana uwanjani kwa wachezaji ikosekana, hakuna ambacho kinaweza katokea. Kwa hiyo kikubwa unaona namna ambavyo anawashukuru wachezaji licha tu ya kukosa experience ya kushiriki mashindano mengine ambayo labda kwa mataifa yetu ambao wana utamaduni wa kuwa na hizi timu kuanzia chini ya umri wa miaka 11, 13, 15, inawezekana pia kuna wengine ambao hawajapita huko, lakini kwake limekuwa ni jambo la faraja. Wamekuja kwenye tournament kwa mara ya kwanza, wamecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, wamefuata maelekezo, commitment imekuwa ni kubwa na wamefanikiwa kwenda katika hatua nusu finali, hatua ambayo kwake inaweza sio mara yake ya kwanza, kwa sababu alishawahi mpaka kutoa kombe la dunia 2015 kwa vijana chini ya umri wa miaka 20, lakini pia akifanya vizuri kwenye mashindano haya 2013. Kwa hiyo ukiangalia kwake inaendelea kumpa sifa na kumkuzia CV kwa sababu anarejea kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni vijana ambao wanaweza wakawa wanatengeneza maisha yao wenyewe, lakini pia kwa namna moja ama nyingine pia wanatengeneza maisha ya mwalimu wao Manu Garba. Na ukizungumza katika makocha ambao wamekuja kwenye haya mashindano, ni moja kati ya walimu ambao wana CV kubwa. Kwa hiyo kwake inazidi kuongezeka, lakini pia hata taifa lake linazidi kumwamini kwamba wakati mwingine wanapokwenda kwenye mashindano ya under 20, mwingine watakapokuja kwa Sembo tena kwa hawa under 17 aendelee kuaminiwa, lakini pia pengine hata kupandishwa madaraja kwenda kwenye timu kubwa na kukuza CV yake. Kwa hiyo kwake nafikiri hakuna jambo lingine ambalo angeweza kulifanya zaidi ya kuwashukuru vijana wake na watu wote ambao anafikiri walihusika katika mafanikio ambayo ameenda kuwa nayo.
Manu Garba huyo akizungumza hivyo, na kama utakumbuka pia aliwahi kuwa kocha mkuu wa kikosi hiki cha under 17 na msaidizi wake alikuwa Emmanuel Amunike ambaye ni kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa tukamsikilize Pedro Goncalves, huyu ni kocha wa Angola. Yeye anazungumzaje baada ya kuona performance ya kikosi chake na kupoteza?
We are in the race. Today, the story of the match was unfortunately really tough for us. We conceded a penalty shoot. Well, I didn't.
Bado tupo kwenye kinyang'anyiro. Leo tumesikitishwa na matokeo ya mechi. Ilikuwa ni bahati mbaya sana. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwetu. Tulikataliwa na penalty. Sijaona marudio ya picha, lakini naamini kwamba mwamuzi aliona kitu, lakini nadhani kwamba mchezaji alitakiwa kuucheza mpira. Akatoa penalty na kadi ya njano. Hoja yangu ipo kwenye hiyo njano, kwa sababu kipindi cha pili ndio iliyotugharimu, kwa sababu kijana alipoonyeshwa njano ya pili hali ikawa ngumu kwetu kama nilivyosema. Lakini bado tupo kwenye kinyang'anyiro cha kufuzu. Tunaamini hivyo. Kwanza kabisa tumepata uzoefu kwa mchezo wa leo dhidi ya Nigeria. Ni timu ngumu sana.
Qualification.
We believe, first of all, we had a great experience playing today with Nigeria. It's a really strong team. Playing 45 minutes minus one against
Kucheza dakika 45.
Pedro Goncalves huyo kocha wa Angola akikiri ama akimalizia kwa kukiri kuwa Nigeria ilikuwa ni kipimo halisi na wamewapa uzoefu katika kikosi ama katika mechi hiyo, lakini mwanzo kabisa ameanza kulalamikia kile ambacho kimeathiri uwezo wa timu yake, penalty ile ambayo ilizaa kadi ya njano na kadi ya njano ya pili ambayo ilizaa kadi nyekundu katika mechi hii. Labda hichi anachokizungumza kocha kiliathiri mchezo huu kwa kiasi gani?
Labda kwa sababu kadi nyekundu ilitoka wakati tayari wako nyuma, lakini wakaweza kuvumilia au kupambana na ile hali ambayo walikuwa nayo kucheza pungufu, wakaweza kumaliza mechi. Kwa namna moja au nyingine, inawezekana mwalimu alikuwa na plani yake nyingine, kama angekuwa kamili labda angeweza kusawazisha na kuongeza mabao, lakini kwa maana ya kusema kwamba kwa namna moja au nyingine ilitoka tayari matokeo yalishakuwa vile. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze, ndio maana mwanzoni nilianza kuizungumzia Angola kwamba ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu kubwa ya mbinu, kwa sababu kucheza na timu kama Nigeria ukiwa nyuma na ukiwa pungufu, ametoka mchezaji wa kati, kadi imetoka dakika ya 50 na kitu. Kwa hiyo ni unajaribu
Lakini sio hivyo tu, walikuwa pia wakishambulia wakitafuta magoli.
na bado walikuwa wanashambulia na ametoka defender wakati. Kwa hiyo ni swala ambalo unajaribu kuona ni kwa namna gani hii timu ambavyo inaweza kucheza kwa, yani inafahamu nini inakifanya ndani ya uwanja, kwamba tunapokuwa pungufu tunatakiwa tucheze vipi na tunambana vipi mpinzani na sisi kama sisi tunachezaje kuweza kusaka mabao na kuweza kulinda zoni yetu. Na kama unavyoona waliweza kufanikiwa, mechi imeisha kwa bao lile lile moja ambalo walimfungwa, na walifanya shambulizi kama hilo ambalo mwalimu analalamikia kwamba walinyimwa, anadhani walistahili kupata penalty, na kwa sababu haiwezekani ukapata penalty wakati upo kwenye lango lako, maana yake walifika golini kwa Nigeria.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi kwa tathmini ambayo nimeifanya katika mashindano, kwanza huyu mwalimu wa Ureno wa Angola ambaye ni raia wa Ureno ni mmoja wa walimu bora, kwa sababu hata namna ambavyo wanazungumza kabla ya mashindano kuanza, siku ya kwanza ambapo alikuwa anahojiwa, anasema amekuja kwenye mashindano kwa lengo la kuwa develop wachezaji, kuwaendeleza. Kama itatokea timu inafuzu kombe la dunia au inachukua ubingwa ni kama bonus, lakini anachokiangalia ni maendeleo ya wachezaji. Na kweli pressure ile ilikuwa kama anashusha pressure wachezaji wake, wakapata matokeo dhidi ya Uganda, na leo tunaona dhidi ya Nigeria wameweza kupoteza bao moja wakiwa pungufu. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza benchi la ufundi la Angola, wana mwalimu bora, lakini wana wachezaji ambao wanafahamu nini ambacho mwalimu ameelekeza kwenda kukifanya ndani ya uwanja na wanaweza kumanage hiyo hali. Walicheza mchezo wa kwanza wakapata bao 1-0, hawakuruhusu bao, na mchezo wa pili ambao ulikuwa mgumu, walicheza kwa pungufu, wamefungwa bao 1. Kwa hiyo ina maana hii ni faida kwao kuelekea mchezo wa mwisho, kwa sababu hawana mlima mrefu, labda kwa hawajafungwa idadi kubwa ya mabao.
Sawa sawa. Nigeria wakiwa tayari wamesha fuzu kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali ambapo wana pointi 6 wakihitaji kumaliza ama kukamilisha ratiba, pengine pia hata kumaliza katika nafasi ya kwanza ili kukutana na mshindi wa pili wa kundi B. Labda tuangalie athari ya Nigeria kufuzu kuelekea kwenye hatua inayofuata mapema zaidi kuelekea kwenye mchezo wa mwisho, pengine wanaweza wakarelax ama watahitaji kumaliza kwa heshima aina yake kwa kushinda mechi zote.
Kama umemsikia vizuri Manu Galba, kocha wa kikosi cha Nigeria, anakwambia wao focus yao ambayo wanakwenda nayo ni kwenda kuangalia namna ambavyo watakwenda kucheza mechi ya nusu finali. Mechi ya nusu finali ina maana kwamba
Kwa tayari ameshaanza kupiga mahesabu ya nusu fainali.
mahesabu ya nusu finali maana yake ni kwamba kitu ambacho unaweza ukahisi kinaweza kutokea, ambacho mara kadhaa huwa kinatokea kwenye mazingira kama haya yakitokea, ni mwalimu kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wake ambao anawategemea waende kupambana kwenye mechi ya nusu finali, alafu awape nafasi wale ambao walikuwa hawapati nafasi labda kwenye baadhi ya mechi ambazo walikuwa wanacheza kwenye mechi ya kwanza, labda kwenye mechi ya pili. Maana yake ni kwamba tunaamini wale watu ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ambayo timu inahitaji matokeo, wao ndo wana ubora mkubwa zaidi ya hawa ambao wanakaa bench, kwa sababu mwalimu anapochagua kikosi cha kwanza kwenye mechi ambayo anatafuta matokeo, anatafuta wale ambao wana ubora aidha kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja, wale ambao wanaweza akaswitch kwenye mbinu ambayo mwalimu anachagua kwenda nayo. Kwa hiyo kama anafanya hivyo, inawezekana kwenye mechi ambayo wanakwenda kucheza mechi ya tatu, makali ya Nigeria ambayo tumeyazoea akaenda kupungua, kwa sababu kuna watu ambao tulizoea kuona wanaipa team flow nzuri, mfano kiungo wao Tijani ambaye nahodha kwenye idara ya kiungo, moja kati ya viungo bora kwenye mashindano, namna ambavyo anaweza kuhold, namna ambavyo Kuwa na mpira akadictate timu ipite katika mazingira gani ama katika njia gani na njia ambayo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo anaweza akaamua kumpumzisha. Unategemea kwamba kama anapumzika ina maana eneo la kiungo litakosa mtu ambaye amekuwa na madhara haya ambayo tumeona wakiwa nayo, lakini akina Mo ambaye amekuwa ni hatari kwenye final third, kama anaamua kuwapumzisha pia ina maana Uganda ambao anakuja kukutana na Nigeria katika mchezo kama huo, na wao wakiwa wanakwenda kikosi chao cha kwanza ambacho ni kamili, wakiwa wanahitaji kupata matokeo ya ushindi moja kwa moja, ni kwamba Uganda anaweza akakutana na Nigeria ambayo sio hatari kama hii ambayo timu nyingine kwa maana ya kwamba Serengeti Boys na Angola amekutana nazo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ina athari kwa sababu tumeona mara kadhaa imekuwa ikitokea mwalimu anaposhinda ama ameshakuwa na uhakika wa kwenda, unajua anachokihitaji yeye ni kutunza silaha zake kwa ajili ya mchezo unaofuata. Sidhani kama anaweza akawa anahitaji heshima ya kufuzu akiwa na alama 9 kuliko heshima ya kuwa na ya kutunza silaha zake kwa ajili ya kwenda kushinda mechi ya nusu finali. Kwa hiyo
Pengine akakwepa majeruhi katika mechi hiyo ya tatu.
vitu kama hivyo, na akawapa muda wa kupumzika pia, kwa sababu kuna mechi ambazo unaona labda timu inacheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, uchovu ni kama unaweza ukawa unaiathiri timu. Serengeti Boys hii leo walikuwa wanacheza kama wamecheza jana, hawakupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo hawa wamecheza mechi mbili, mechi ambazo labda wametumia nguvu kubwa, anaweza akawa anaamini hivyo. Kwa hiyo anapumzisha kuepa majeruhi kwa muda wa kupumzika, kitu ambacho ni wazi mechi ya mwisho inaweza ikawa na athari.
Ikiwa bado na Athuman Bemelengo pamoja na Charles Abel, mimi naitwa Ahmed Abdallah.
Lakini
Hili ni Joto la Afrika. Bado tunatazama kile ambacho kimejiri hapa Afrika, hususan michuano ya Under 17 ya AFCON ambayo sisi ndio wenyeji. Wakati hii leo imetokea matokeo ambayo pengine yatakuwa yanawasikitisha wengi na yanawafurahisha baadhi yao, kwa maana ya wale ambao tayari wameshajikatia tiketi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Tutarejea baada ya muda mfupi. Joto la Afrika, naitwa Ahmed Abdallah, tukitazama michuano ya Under 17 na AFCON. Kwa sasa bado tupo katika kundi A la mwenyeji Tanzania, ile wakipoteza kwa magoli 3-0 dhidi ya Uganda, ikimaanisha sasa Tanzania hawana alama hata sifuri, wakati Uganda wao wakiwa na alama 3 sawa kabisa na Angola, lakini Nigeria wao wana pointi 6. Hii inamaanisha bado mambo yapo wazi, lakini nafasi inaendelea kuwa finyu zaidi kwa kupiga mahesabu. Ukitazama katika msimamo, Uganda sasa hivi katika tofauti ya magoli wao wana chanya 2, wakati Angola wao wana 0 na Tanzania wanadaiwa magoli 4 kwa maana ya hasi 4. Hivyo Tanzania inahitaji kushinda magoli mengi katika mechi dhidi ya Angola. Hivyo ndo msimamo unavyoonekana. Nigeria tayari wameshaenda nusu fainali wakiwa wamebakiwa na mchezo mmoja mkononi dhidi ya Uganda. Sasa tunaanza kupiga mahesabu. Tanzania ana hasi 4, wakati Uganda yeye ana magoli 2.
Ana hasi 4.
Kwanza tupige Nigeria anafungwa 3. Amini Uganda anafungwa 3 na Nigeria.
Ana Nigeria.
Uganda atakuwa na hasi 1, wakati Tanzania atakuwa na hasi 1.
chanya moja.
Atakuwa na hasi
Akifungwa magoli 3 kwa bila atakuwa na hasi 1.
atakuwa na hasi 1.
Tanzania akishinda 4-0 dhidi ya Angola anakuwa na 0.
Na 0.
Kwa hiyo anapita Nigeria na Tanzania.
Hesabu za labda hizo kazi.
Unajua mara mwisho tumepiga hesabu za labda kwa Cape Verde na Lesotho. Mechi imalizike sare au ashinde ilikuwa ashinde Cape Verde, sio?
Ashinde Cape Verde ya.
Mechi ikaisha sare. Tukashinda dhidi ya Uganda, tukaenda AFCON. Tunarudi tena kwenye labda, inabidi iwe kama hivyo, tushinde magoli 4. Tushinde magoli 4, Nigeria amfunge Uganda magoli 3, iwe
Sawa sawa. Tuangalie sasa sheria ambazo zitampitisha mtu mmoja atakayeungana na Nigeria kuelekea katika hatua inayofuata. Timu hupangwa kwenye msimamo kutokana na point zikilingana, kanuni inayofuata hutumika kuzitenganisha pointi za mechi baina yao mlipokutana. Hii ina maana ni head to head. Matokeo yalikuwaje?
Matokeo yalikuwaje? Hapo sasa inategemea na unayekuwa unagombania naye nafasi labda.
Ndio. Ndio.
Sasa kama ni hivi, sisi hatumo.
Tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, mabao ya kufungwa kwenye mechi baina yao.
Ndio maana Ahmedi, mimi unajua mpaka sasa hivi napata ukakasi bado Serengeti Boys tumo katika misingi gani? Kwa sababu kama timu zimelingana vigezo, timu zimelingana, maana yake Uganda ana 3, Angola ana 3, Tanzania ana 3. Sisi tumemfunga Angola.
Ambaye sisi na Angola head to head tushamtoa.
Tushamtoa, lakini Angola na Uganda
Sawa sawa, tuendelee. Tumeishia pale kwenye tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kwenye mechi za makundi, Goal difference, ambapo Uganda na Tanzania tayari Uganda iko juu, tayari ameshamfunga magoli 3.
Ambao ni goal difference. Yaani Uganda hapo Ahmed, kwa Uganda aturudi kwanza kwenye magoli ya kufungana.
Kwa kigezo hicho.
Katufunga head to head.
Katufunga Uganda, Tanzania amepoteza. Sawa sawa. Lakini wakati tukiwa tunaangalia sheria hizo, bado tupo kutazama kile ambacho kitajiri ama kwa maana ya mustakabali wa kundi A ambalo Tanzania wapo pamoja na Nigeria, Angola pamoja na Uganda. Tutarejea baada ya muda mfupi. Joto la Afrika, naitwa Ahmed Abdallah, bado tukitazama mustakabali wa michuano ya AFCON ya vijana under 17, hususan kundi A lenye Tanzania hii leo ikipoteza kwa magoli 3-0, wengi wakidhani Tanzania imetoka, lakini tunapiga mahesabu kulingana na kanuni ambazo zimewekwa. Tuangalie nani hasa ambaye ana nafasi katika kundi hili ambayo Tanzania pekee hana point mpaka hivi sasa, lakini kila timu imebakiza mechi moja. Tulikuwa tukiangalia vigezo makanuni, cha kwanza kikisema kitakachoangaliwa ni point za mechi baina yao, timu ambazo zimelingana. Hii inamaanisha kama timu zikiwa mbili. Tunaendelea, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, hii ni baina yao kwenye mechi baina yao. Hizi ni timu mbili bado. Tukielekea mbele ama tukisogea mbele zaidi katika kanuni hii, tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kwenye mechi za makundi, kwa maana timu zote. Namba 4, mabao ya kufunga kwenye mechi zao zote za makundi, kama wamelingana sasa katika vipengele vyote hivi, kinarushwa nini?
Shilingi.
Shilingi. Kwa kesi ya kundi hili hazijalingana kila kitu,
Mpaka sasa hivi hazijalingana.
hazijalingana kila kitu, kwa sababu kuna mtu ana plus 2, Kama tunavyoona hapo.
Sasa sio, nafikiri sio kwa kesi ya kundi hili, ni kwa kesi ya expectations zetu, matarajio. Kama mwanzo tulisema kwamba tumfunge
Sasa hiyo ni baada ya mechi ya mwisho. Hatupigi mahesabu haya wakati huu.
baada ya mechi ya mwisho na mambo yaende kama ambavyo sisi tunatarajia.
Baada ya mechi ya mwisho sasa. Hivyo kigezo cha kwanza kitakuwa points zitakuwa zimelingana kwa watu watatu. Kwa hiyo ile ya head to head inapotea kwa sababu ni watu watatu, ni watu watatu ama
Kwa sababu ni timu tatu.
Yeah, ni watu watatu
timu tatu.
Ukienda hautapata majibu kwa sababu kila mmoja
Zote zimelingana kwa maana Angola atakuwa na 3, Uganda na 3 kama akipoteza na Nigeria, lakini Tanzania atakuwa na 3 kama akishinda dhidi ya Angola.
dhidi yangu. Yes.
Kigezo kinachofuata sasa, tofauti ya nini?
Ya mabao.
Ya mabao.
Ya kufunga na kufungwa kwenye mechi za makundi.
Hivyo ndo maana Tanzania wanatakiwa kushinda magoli mengi dhidi ya Angola, wakati huo Uganda wapoteze dhidi ya Nigeria.
Yeah. Dhidi ya Angola, yes. Yeah. Yes.
Ni jambo gumu, ni jambo gumu kwa sababu unaanza kusubiri na ni jambo gumu, sio rahisi.
Usianze na ugumu, tuanze inawezekana.
Yani sio rahisi, ni jambo gumu lakini haina maana likiwa gumu haliwezekani. Ni gumu lakini linawezekana, na ili liwezekane lazima uende kuliapproach ukiwa unaamini ni gumu. Yani usiende kufanya jambo ambalo ni gumu ukiamini ni rahisi, wakati unakwenda na nguvu ambayo ni ya kufanya jambo rahisi, ukikuta ni gumu unashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri inabidi tuende na hiyo mentality ya kwamba ni gumu, na katika mazingira ambayo kuamini ni gumu, vijana wapewe maandalizi na treatment ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kulikabili hilo jambo gumu bila kuwapa pressure. Lakini
Na ugumu unaozungumza hapa, tukijadili hili kwa pamoja pamoja na Charles, ni baada ya Nigeria kupata nafasi, na tumemsikiza kocha tayari amepiga mahesabu ya nusu fainali. Alisema hapa Bemelengo inawezekana akabadilisha kikosi, kwa hiyo matokeo hayatatufavor siku ya mwisho. Uganda akipata sare, shughuli hii imeisha.
Lakini mimi pamoja na kuna pointi pale mwanzoni wakati Athmani anazungumzia kuhusu Nigeria kupanga kikosi cha pili.
Athari.
Lakini wakati mwingine katika mashindano kama haya, unajua haya ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wenye umri mdogo, ambao kuna watoto ambao wanaamini haya ni mashindano ya kuonekana.
Ndio.
Hawakupata nafasi katika mechi mbili. Maana yake wanaweza wakaitumia mchezo huo kama sehemu ya wao kuonyesha au pengine kumuonesha mwalimu na benchi lake la ufundi kwamba anastahili kucheza nusu finali na mechi zinazofuata. Unapoangalia Nigeria imecheza katika mechi mbili za kwanza, mtu kama Adrian Akande hajacheza, mchezaji ambaye anacheza Chelsea. Kuna golikipa ambaye anadaka Bournemouth hajacheza. Maana yake ni kwamba watakapopata nafasi katika mchezo huo, maana yake itakuwa ni wakati mwingine inawezekana ikawa ni trick au ni mtego kwa Uganda kwamba watu wanataka kuonyesha thamani yao kwamba mimi nacheza Chelsea, sijapata nafasi katika mechi mbili lakini nimo. Kwa hiyo
Sawa sawa, Charles, tutarejea hapo. Kwa sasa tukawasikilize makocha wanasemaje, kocha wa Tanzania na Uganda dhidi ya Tanzania.
As a host nation, you are the first team to bow out of the competition.
Yeah, it's really hard, as you mentioned, whenever you have the expectation and then you don't meet the expectation, it's disappointing. But it's not the end of the world. We need always to learn from the mistakes that we made and try to find a way so that if at all we get a chance next time, we have to be in a position. But we are not canceling ourselves out. We suppose that should it be not in the favor of Uganda next game, if we win our game, there are some calculations that needed to be calculated, and then we are open to that, and we are looking forward for the next game. Try to win next game, and then the rest will be counted thereafter.
Okay, the floor is yours, your name and your media house.
TV. Kocha, umepoteza mchezo wa leo, pengine sorry umesharudia, lakini kwa faida yetu wa Tanzania, nini matokeo? Pole umeyapokea, najua kwa wote hakuna mtu ambaye amefurahishwa nayo. Umebakiza mchezo mmoja, kwa tathmini nyingine tunaweza kusema kwamba tayari umeshatoka kwenye mashindano haya ukiwa unasubiri kuhitimisha mchezo wa mwisho. Nini matarajio yako ya mchezo unaofuata, lakini nini kimepelekea tena kupoteza mchezo wa pili angali ukiwa na crowd ambayo ilikuwa imejaa pale uwanjani?
Kwanza nimesema hatujioni kama tumetoka kwenye mashindano.
Nigeria ana 6 points, anaweza akafikia maximum ya 9 points kama atashinda mechi ya mwisho, na kama anashinda mechi ya mwisho manake Uganda wanabakia na pointi 3, Angola wanabakia na pointi 3. So kama tukishinda manake pia tunakuwa tuna pointi 3. Kwa hiyo kuna calculation ambayo itakuwa inaweza kufanywa na mwisho wa siku kuona kwamba ni nani ambaye anaweza akaendelea. Game imeisha, kwa hivyo kwa sababu bado tunafikiria kwamba tuna nafasi na tunaamini kwamba bado tuna nafasi, then tunaichukulia game ya mwisho kama game ya muhimu pia kuona kwamba tujaribu kupata matokeo kwenye game ambayo tutakuwa tumebakia nayo. Of course leo tena matokeo mabaya, tumejaribu kureshuffle team, kufanya mabadiliko ambayo tumeyafanya, lakini mwisho wa siku tumekuwa tuna makosa ambayo tumehukumiwa, lakini pia hatukuweza kucreate nafasi nyingi kama ambavyo huwa tunafanya, na ndio maana mwisho wa siku tumefungwa idadi ya magoli ambayo tumefungwa bila kufunga goli la aina yoyote. Kwa watoto, kwa technical staff, manake bado kuna kazi ya kufanya, hatupaswi kukata tamaa, tunafanya development na kwa hivyo lazima tubakie kwenye mtazamo huo, na mwisho wa siku tunaamini kwamba tunatengeneza wachezaji ambao baadaye watakuwa na faida kwenye taifa.
Coach, I'd like to remind you that if we even win, we win against Angola, our head-to-head results against Uganda will made to be out, so we are out automatically. We see the midfield was very weak today, especially in the first half. What is the reason behind?
We wanted to attack, that was the plan for the game. Then, we had to reduce the number of midfielders and play with more offensive players. What we saw in Uganda in the first game is not what they came with in this particular game. The first game, they were playing 4-4-2, you can say. They had only two midfielders at the middle of the park. Then we made our own plans that they are not playing much at the center. They are just going more direct. Then we need to have a good number in defense, but again, we need to have a good number offensive-wise so that we can stretch them. But that was not the case. They came with a different plan. And first half, of course, we were struggling all the way. We had to change a little bit of the plan in the second half. Yeah, the game was looking more or less equal and we had the balance. But as I said, we made some mistakes for them to score the third goal. But again, we didn't create much, and that's why we are talking about losing 3-0 by the moment.
Yes, naitwa Evans Mhando kutoka TBC. Coach, matumaini ya Tanzania yalikuwa ni kufanya vizuri na uone kana kwamba umewaangusha Watanzania zaidi ya milioni 50 ambao kwa matumaini makubwa kwamba labda Serengeti Boys itakuwa timu ya kwanza kushiriki michuano ya kombe la dunia. Uone kabla hatujaenda kwenye mechi dhidi ya Angola ukachukua maamuzi magumu ukang'atuka kwa sababu tumeshindwa kwenye mechi mbili ambazo zilikuwa na matumaini zaidi, ukampisha mtu mwingine au wengine wakamalizia mechi iliyosalia.
Kupoteza matumaini ya Tanzania kuwa disappointed, I'm equally also disappointed kwa sababu pia sikutaka kupata matokeo ambayo nimepata, sio? Unapofanya kazi hauanzi kwanza kumfanyia mtu kazi, do it for yourself, sio? Ili mwisho wa siku uone kwamba kuna kitu ambacho umefanya ajili ya kwako na target ambazo umeziwekea from the personal understanding. Kupata matokeo ambayo umepata, of course hakuna mtu anayefurahi. Watanzania wako disappointed, I'm equally also disappointed. Kung'atuka au kuto kung'atuka it's not an issue, sio issue ambayo tunatakiwa kuweka mezani na kuanza kujadili kwamba unang'atuka. Then what am I going to change in case I quit today? Are Tanzania is going to be happy kwa sababu nimeng'atuka na hatujapata matokeo? Obviously not. So siku zote kwenye maisha tunasema kwamba we need to find a way kutatua matatizo ambayo tunakuwa nayo.
Kukimbia matatizo obviously sio kutatua matatizo. Na after all it's not me to make a decision if at all napaswa kubakia kwenye timu au sipaswa kubakia kwenye timu. In first place sikujipa mwenyewe nafasi ya kubakia kwenye timu. Lakini nini ambacho kipo ni hayo matokeo ambayo yametokea. Mimi sikuyataka matokeo, hakuna mtu ambaye hakuyataka matokeo, na kwa hivyo kama ambavyo nimesema, nawaza na kuanza kupanga mipango ya game inayofuatia kuliko kuanza kuwaza kung'atuka, kwa sababu to me that's going to be the very last thing ambayo naweza nikafanya.
Satish Shekhar, Empires Magazine. For the coach of Tanzania, where do you go from here? You were hosting, obviously had dreams of going through to the World Cup itself. That's now very unlikely to happen. So what now? And to the coach of Uganda, as a Ghanaian, you now require a little bit of a favor from the Nigerian team. How does that make you feel? And do you think that they will be resting a couple of players now that they are already through?
Sawa sawa, ni makocha wakizungumza baada ya mechi hiyo hapo, Oscar Mirambo akiwa katika kiti cha moto hasa hasa. Swali ambalo ameulizwa linaweza likawa ni swali gumu kwa sababu huwa lina majibu ama majibu mengi, hasa akiambiwa yuko tayari kung'atuka baada ya matokeo hayo. Tusizungumze hayo sasa, tuangalie kile ambacho amekijibu kwa maana ya facts. Makosa ambayo ameyafanya kikosi chake ndicho ambacho imesababisha kuadhibiwa, lakini hawakutengeneza nafasi licha waliingia kwa ajili ya kushambulia, ndio maana wakaanza na offensive players katika kikosi hichi ambacho wamecheza dhidi ya Uganda hii leo. Lakini naye pia aamini kwamba Tanzania imetoka, anasema bado kuna mahesabu ambayo tayari tumeyapiga hapa.
Nafikiri ni jambo jema kama kocha kwanza anaamini bado ana nafasi, kwa sababu kama anaamini hivyo hata kabla ya kuambiwa na watu, yani alikuwa kwenye touchline, mechi imemalizika na kwenda kwenye chumba kuongea na waandishi wa habari akiwa anaamini kabisa nafasi bado ipo. Nafikiri ni jambo jema kwa sababu nafikiri hata baada ya mchezo kumalizika, wakati anakutana na wachezaji, inawezekana wao ambao walikuwa hajui mahesabu yanaendaje wakaamini ametoka, anakuja kuzungumza nao, kuwapa imani, kuambia kwamba wasiwe disappointed kwa sababu ana kitu cha kuweza kukipigania. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema. Swala la kung'atuka linaweza likawa ni swala binafsi ambalo yeye anaweza akafanya maamuzi kwa sababu ndo anaamua, lakini kwa upande wangu nafikiri hakuna sababu ya kufanya hivyo kwa wakati huu, kwa sababu bado tupo kwenye mapambano, tupo kwenye jambo ambalo halijafika mwisho na hatujatoka in fact. Kwa hiyo ana nafasi ya kufanya kitu ambacho anaweza akawashangaza watu wengi. Kuna wakati ambapo baadhi ya makocha huwa wanaanza vibaya, lakini mwisho anaweza ukaenda kuwa mzuri. Na imagine haya mahesabu ambayo tunayapiga hapa, haya ambayo yeye yuko nayo kichwani anakwenda kufanikiwa. Obvious watu wengi wanaweza wakaja kuzungumza tofauti na kile ambacho labda kama wale ambao wanawaza labda angeweza ng'atuka. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kupambana, tuendelee kutoa support, kuona hiyo mechi ya mwisho wanaweza wakafanya kitu gani. Lakini alipozungumza kuhusu plani ambayo alikuwa nayo uwanjani, nafikiri hapo ndipo ambapo shida ilipoanzia, kwa sababu timu ilifeli kwenda kufanya vizuri na kupata matokeo.
Kwa sababu anachokizungumza hatukukiona kabisa,
Binafsi niliona nia ya yeye kwenda kushambulia, lakini namna ambavyo alikwenda kuapply hicho ambacho alifikiri kwangu ilikuwa ni tofauti, kwa sababu alianza na wachezaji ambao wako very offensive kiukweli, kwa sababu alikuwa na washambuliaji wawili, Edmund John pamoja na Kelvin John, alikuwa na viungo watatu ambao wanashambulia.
hakikufanikiwa.
Alikuwa na Edson Mshirakandi, alikuwa na Morris Abraham, lakini pia alikuwa na Ladack Chasambi ambao Ladack Chasambi na Edson hawa ni wingers, typical wingers. Tangu mwanzo wakati Serengeti inaanza kucheza walikuwa wanaanza kama wings. Ladack Chasambi mara nyingi alikuwa anatokea sabu kama unakumbuka Charles. Nafasi ya Said Zanda ambaye hayupo kwenye kikosi ya.
Hata mechi ya mwisho pia ilikuwa hivyo dhidi ya Nigeria.
Lakini kitu ambacho kilikuja kutokea, nilitegemea baada ya kuona kile kosa ambacho kimeanza angecheza zaidi kupitia pembeni, kuwatumia hawa wings wawili ambao ameanza nao, na ukiangalia Edson Mshirakandi ana kasi, ana uwezo wa kuingia, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini mkanganyiko uliokuja kutokea, niliona timu ikicheza kupitia katika eneo la katikati. Eneo la katikati ambako hawa sio wazuri sana, kwa sababu mchezaji ambaye ni mzuri pembeni akiwa katikati ufanisi wake unapungua. Kwa hiyo nafikiri kama aliplan kwenda kushambulia na angeshambulia, lakini akapitia pembeni kwake ingeweza kuwa tija. Lakini pia kwa eneo la kiungo cha ukabaji cha ulinzi, kwangu nilifikiri hakukuwa na haja ya kufanya marekebisho, kwa maana ya kumpa nafasi Arafat Swakali, na hata kama angeweza kuwa naye, lakini angeweza kuwa naye labda kwenye nafasi ya ulinzi, labda kama angeopt kucheza na mabeki watatu kuliko kumnyima nafasi Mustafa na Nkuku. Naamini wote wana nafasi sawa ya kucheza, lakini kwangu Mustafa Nankuku ni kiungo mzuri wa chini kuliko labda Arafat Swakali, kwa sababu kimsingi Mustafa Nankuku ni kiungo wa chini tangu timu inaanza kucheza, wakati Arafat Swakali yeye ni beki. Kwa hiyo hata ukiangalia movement nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika, Arafat Swakali kwa anakosa tactical discipline kwenye eneo ambao anatakiwa kuwepo, kwa lugha ya mtaani kukata umeme, alikuwa anakutwa hayupo na watu wanapita free wanakwenda kupeleka pressure kwenye backline ilikuwa iko wazi.
Eneo ambalo liko wazi kabisa.
Na ukizingatia uchezaji wa Morris Abraham ni mzuri akiwa na mpira, akiwa hana mpira hana uwezo wa kufanya zile transition movement kwenda kusaidia kukaa kwenye nafasi na kuisaidia timu wakati ambapo inakuwa inashambuliwa. Kwa hiyo nimeona anachokizungumza kwamba alilenga kwenda kushambulia, lakini namna ambavyo alikwenda kuapply hiyo plani yake ya kwenda kushambulia kwangu ilikuwa ni tofauti na aina ya wachezaji ambao aliwachagua kwenye hiyo plani yake.
Sasa Charles, pengine una kitu ambacho umekiona cha ziada tofauti na hichi ambacho Bemelengo amesema,
Nadhani pia
kwa sababu ameshaanza kurushiwa mawe kocha.
kikubwa, unajua tuko kwenye mashindano na bado kama kuna mechi mkononi, maana yake uamuzi labda wa kutangaza kung'atuka kwa kipindi kama hiki inawezekana ndio ukaua kabisa morali ya timu. Ukiangalia mtu kama Oscar, idadi kubwa ya wachezaji yani ametoka nao mbali ya wachezaji tangu wakati wako chini ya umri wa miaka 14, wengine 15. Kwa hiyo bado si uamuzi mzuri kwa sasa hivi, au si wakati mzuri wa kuanza kuzungumzia swala la kung'atuka, kwa sababu tutazidi kuongeza ile pressure kwa kikosi, na hawa ni watoto wadogo. Unajua wakati mwingine mishale kama hii inaweza isimuathiri kocha, ikawaathiri hawa wachezaji na wakajiona kama wamefanya kosa kubwa kwa taifa, na ikaathiri maendeleo yao katika siku za usoni, kwa sababu tusiwaangalie katika umri wa miaka 17, tuangalie katika level ya kupevuka pindi watakapo, kwa sababu tunahitaji wachezaji kwa muda mrefu.
Ndio.
Tusitengeneze mazingira ambayo tutaharibu career yao leo hii, baadaye tutashindwa tutawakosa wachezaji wazuri. Kwa hiyo nadhani kimsingi ni tupambane kama taifa, tusimame pamoja, tusubirie hayo matokeo ya labda.
Sawa sawa. Sawa sawa, wakati huu ambapo kesho michuano hii inaendelea kwa michezo miwili ya kundi B, wakati Cameroon watakuwa wakicheza na Morocco, Senegal wakipiga na Guinea. Na utakumbuka katika mechi ya kwanza Morocco alitoka sare ya bao 1-1 na Senegal, wakati Cameroon yakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Guinea. Cameroon anahitaji pointi 3, anacheza na Morocco. Tuliona Morocco dhidi ya Senegal, moja kati ya michezo mizuri sana ya kundi hili.
Ni mechi ambayo nafikiri ni ngumu kwa sababu Cameroon anahitaji huo uhakika kwamba akipata ushindi safari yake imetimia, anamfuata Nigeria. Lakini kwa Morocco wao walipata sare dhidi ya Senegal, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana na ilikuwa ni mechi ya kuvutia kwa sababu ilikuwa too tactical, wachezaji wote walikuwa wanaonyesha ubora mkubwa kwa upande wa Senegal, lakini pia kwa upande wa Morocco. Na ukiangalia Senegal, Morocco waliongoza kwa muda mrefu, lakini baadaye wakaja kufungwa goli katika dakika za mwisho mwisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, hasa ukizingatia Morocco ambao kwa namna ambayo binafsi niliwatazama ni miongoni mwa timu bora, wana kikosi bora. Kwa hiyo watakuwa wanahitaji kuja kupambana kupata matokeo at least ambao wanawapa alama tatu na wao kuendelea kuwa na matumaini. Wakati Cameroon anahitaji kwenda kupata hizo alama tatu kwa ajili ya kufuzu, lakini kiufundi nafikiri ni mechi ambayo pia itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Cameroon wachezaji ambao wana kasi, lakini pia ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi na kwenda kufunga. Wakati kwa Morocco wao wana uwezo mzuri sana wa kukaba, wana viungo wao wawili ambao ni wazuri sana kwa eneo la katikati, Yasin Kechta pamoja na Osama Taghalain ni viungo ambao hawana uwezo mkubwa wa kukaba na kutibua mashambulizi, lakini wanakaa kwenye nafasi na silaha yao kubwa ni kutengeneza nafasi. Kwenye mechi ambayo ukiangalia itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri sana, lakini pia ni ngumu kwa sababu Morocco hawatumii nguvu, lakini wana uwezo wa kukaa na mpira, wanaweza kucheza flow namna ambavyo wanakwenda kutengeneza nafasi, lakini pia hata ina watu ambao wapo nao kwenye final third akina Taufik Bentayeb wanaonekana kuwa na ubora mkubwa. Kwa ni mechi ambayo nafikiri itakuwa ni ngumu, na kwangu siwezi kusema nani ambaye anaweza akawa na wakati bora. Yeyote ambaye atai approach vizuri, atachagua game plan ambayo itakuwa ni nzuri, kwangu namuona kabisa anaweza akafanikiwa kupata hayo matokeo.
Charles, Senegal na Guinea.
Tumeona Senegal ni moja ya timu bora, kwa sababu katika mchezo mpaka sasa hivi ukizungumzia mashindano haya, mechi bora ni mechi ya Senegal na Cameroon, kama ambavyo Senegal na Morocco, na tayari walishapata sare katika mchezo wa kwanza.
Na Morocco.
Guinea walikuwa walipoteza. Kwa hiyo maana hii ni mechi ambayo kila mmoja naye anatazama hatima yake, kwa maana ya kwamba kama Guinea anapoteza anakuwa na nafasi finyu ya kusonga mbele, yani anakuwa ndo naye anakuwa ametolewa, na yani atakuwa ametolewa, labda ategemee kuna, yani kwa matokeo yoyote kama akipoteza anakuwa ametolewa. Tuliona Guinea katika mchezo wa Cameroon ni timu ambayo inafunguka muda wote, pamoja alipoteza lakini inajaribu kufunguka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo hata kama ikitokea sare basi itakuwa ni sare ya mabao.
Sawa sawa, si tukikamilisha hivyo. Charles Abel amezungumza hivyo na Athuman Bemelengo naye amesema yale ambayo ameyasema kwa maana ya tathmini na uchambuzi wa kile ambacho kimejiri leo. Na nikumbushe tena, bado Serengeti Boys wana nafasi kwa mahesabu ya points, kwa sababu wao wakishinda mechi ya mwisho, Uganda wakipoteza, timu tatu zinakuwa na alama tatu. Kwa kigezo cha head to head kwa timu mbili kinafutika kwa sababu ni timu tatu. Kitakachotazamwa hapo sasa ni tofauti ya magoli. Mungu ibariki Tanzania. Sisi tumemaliza hivyo. Hili ni Joto la Afrika na niwashukuru wale wote ambao wamehusika hii leo kukamilisha kipindi hiki. Wenzangu hapa Athuman Bemelengo pamoja na Charles. Si hatuna la ziada, endelea kuangalia Azam TV. Kesho pia ni siku. Naitwa Ahmed Abdallah.